Siku moja baada ya kudaiwa kutolewa kwa notice kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii iliyowataka wananchi wanaoishi kwenye vijiji vilivyopo ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha kuondoka kwenye eneo hilo kupisha uhifadhi, baadhi ya wananchi wamejitokeza na kuiomba serikali iangalie upya maamuzi yake, ikutane nao kujadili suala hilo badala ya kufanya maamuzi bila kuwashirikisha. Alfani Lihundi anaripoti kutoka Ngorongoro, Arusha.
Na ITV wakiwa katika eneo hilo, wananchi wanaeleza walivyopokea notisi hiyo na ombi lao kwa serikali.
Ombi letu, tuko tayari kufanya majadiliano na serikali, tuko tayari kulinda hifadhi na hatuko tayari hifadhi kufa, lakini tuko tayari kusimamia maslahi yetu kama Watanzania wa jamhuri hii ambao wanalindwa na katiba ya nchi. Lakini vile vile tunaomba waziri wakati anakuja, ile taarifa iliyofikia rais haijawahi kupita kwetu sisi wananchi wa vijijini. Taarifa ile hatujawahi kuiona. Kwa hiyo hata vitu vilivyoandikwa mle hasi hatufahamu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Ngorongoro Emmanuel Shangai na mwenyekiti wa baraza la wafugaji Ngorongoro Edward Maura wanaeleza msimamo wao kuhusiana na swala hilo.
Lakini kiuhalisia tunaomba tumuombe waziri wa maliasili, swala hili halina haraka kama linavyopelekwa na wahifadhi. Wakati waziri leo alikuwa anafika katika eneo letu la hifadhi ya Ngorongoro, wahifadhi au management ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro wameanza kutoa barua ya kuwaondoa watu katika eneo la hifadhi kabla ya kufanya majadiliano.
Wanapozungumzia swala la wenyeji wa Ngorongoro, wajue kwamba wanazungumza na wananchi ambayo hawana hatia. Tumetoka mwaka 59 na hata kabla ya mwaka 59 tumetoka Serengeti Moru, baada ya makubaliano ambayo babu zetu wameingia, wakakubaliana kwamba eneo la Serengeti niyo ni National Park na Ngorongoro iwe ni multiple land use model. Tukaachia maeneo kule Serengeti tukahamia kuja Ngorongoro Highland. Kama imefika hatua ambayo mjadala unatakiwa kufanyika, serikali ijue kwamba inazungumza na wananchi ambao hawana hatia.
Akizungumza na wananchi hao, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji na mbunge wa Ngorongoro William Olenasha anasema
Ukiona umati mkubwa wa wananchi hapa ni kwa sababu walikuwa wamekuja kwenye kikao cha Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Bwana Damas Ndumbaro ambaye nilisafiri naye leo alfajiri kutoka Dodoma kwa ajili ya kikao hichi. Na tulifikiri ni muhimu mjadala huo ufanyike kwa njia hiyo kwa sababu tofauti na maeneo mengine nchini kwetu ambapo wananchi kawaida wanakuwa wamevamia hifadhi, Ngorongoro watu hawajavamia, wapo kisheria, wapo kwa makubaliano maalum.
Serikali imeanza kutekeleza mkakati